Asubuhi ya leo kuna watu wanatiwa mafuta. Unapotoka mahali hapa, unasikia ndani yako, unasikia hata kama uko kwenye biashara, unasikia kutamka vitu.
Na mtu hata kama angekuuliza anakuwa kama amefungulia koki. Utaona, maana mimi wasizungumzi kitu ambacho hakitakuwa.
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu. Roho ya Mungu,
Kuna mambo mawili, sema amina.
Unaweza ukawa na roho ya Mungu lakini hujatiwa mafuta. Kwa swala la kujazwa Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta ni vitu viwili tofauti. Sijui kama naeleweka vizuri. Swala la Roho Mtakatifu, kila mtu lazima ajazwe Roho Mtakatifu, kila mtu lazima abatizwe, lakini Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, kuna wengine wanatengwa kwa ajili ya mtembeo fulani.
Nasikia hali nyingine sana.
Bwana Yesu asifiwe.